Samueli akasema, nipo hapa Bwana, sema na mtumishi wako. Devil. Ori karabashanda rikosa. Ori korabashanda rikosa. Raboshanda. Shetani anapigana na sisi sana. Ipo sauti ya Mungu mahali hapa. Ipo sauti ya Mungu mahali hapa. Ipo sauti ya Mungu mahali hapa. Si mtu mmoja kama anaelewa. Ninazungumza kwa habari ya ipo sauti ya Mungu mahali hapa. Kila mmoja asikilize sauti ya Mungu ya mahali hapa siku ya leo. Siku ya leo ipo sauti ya Mungu mahali hapa itakayokufanya ukitoka mahali hapa uende nyumbani, usafiri unapokwenda ukaikumbuke siku zote kwamba pale pana Mungu, pale yupo Mungu mwenye nguvu, pale yupo Mungu anayeishi, mahali pale pana Mungu mwenye tarajio jema, mahali pale pana Mungu mwenye kututia moyo, mahali pale pana Mungu ambaye ninapokuwa nimeshindwa kabisa anaweka mkono na ananiinua. Mahali pale pana Mungu wa faraja, mahali pale pana Mungu wa kunitia nguvu, mahali pale sio zela. Bwana akamwambia Samueli, Samueli, Samueli. Samueli akajua, yes, huyu ndiye Mungu ambaye nimeambiwa na Eli. Sasa nimwambie aseme nami, ndipo ninasikia. Ni kazi sana watu kumruhusu Mungu azungumze nao wasikie. Mara nyingi tumekuwa tukibishana, Mungu anaongea na wewe unaongea. Hii vipindi viko hapa katikati. Maanake mwelekeo hivi vipindi ili kuja kusikiliza Mungu anazungumza nini kwa ajili ya mahali hapa. Lakini watu wamekosa hiyo nafasi, wanataka wanapofika mahali hapa nao wapeleke maombi, wanakosa muda wa kusikia. Shida hiyo inayokuta kanisa la leo, lakini inayotukuta na mahali hapa. Shida haiko kwa watumishi hao. Watumishi hao walikaa na wakaisikia sauti ya Mungu, ndio maana walikuja mahali hapa, na ndio maana walianzisha kitu hichi, kwa sababu walisikia sauti ya Mungu, walipata nafasi ya kuisikia. Ukiwaambia hawa walikaa kwenye maombi ya utulivu muda mwingi, walisikia. Na wanaposikia sauti ya Mungu, maana yake wanakwenda kutenda. Hata kama no matter what, walikuwa na majaribu mengi, mapito mengi, mara nyingine ilikuwa waache. Sijakaa nao nikaongea nao, lakini mara nyingine walikuwa waache hii kazi. Lakini wakasema tumesikia sauti ya Mungu, tutakapoweka pale jengo tunajua tutakuwa tumetengeneza nafasi ya mtu mwingine kuisikia sauti ya Mungu. Amen.
Amen.
Ambaye atafanya kanisa na kanisa na kanisa na kanisa liongezeke.
Amen.
Lakini shida ipo kukaa katika utulivu kama Samueli na kumwachia Mungu azungumze ili uweze kuisikia sauti ya Mungu. Anazungumza nini? Mungu akizungumza na ukaisikia sauti yake, hautatumia nguvu katika kutenda. Amen.
Amen.
Ukiwauliza wazee namna walivyojenga hapa, wala hawakutumia nguvu. Kwa sababu walisikia sauti. Na inawezekana hapo walipata sauti nyingi ziliwasemesha, lakini walipokuja kujenga na kuachia kazi ipo kwenu, mnaisikia sauti. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yuko mtu mmoja ananielewa?
Amen.
Sasa Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayesikia masikio yake yatamwasha.
Ninatamani sana siku ya leo kupitia mahali hapa, mtu mmoja atakapotoka na kwenda mahali, hakika ile sauti ya Mungu aliyosikia mahali hapa ikawa ni faraja kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, kwa sababu ya muda, lipo neno ambalo Bwana amewapa utulivu na nyinyi ndio mliokusudiwa siku ya leo na mwaka 2023. Hebu mpigie Yesu makofi tena. Nazungumza tena. Lipo neno ambalo Bwana anazungumza nanyi. No matter what. Hiyo popote ulipotoka, hiyo chochote unachofanya. Ninazungumza na kanisa la Shilo leo nikiwa Dodoma.
Amen.
Kwa mara ya kwanza kwa mwaka 2023. Lipo neno litakalotoka leo, tega sikio lako. Usikie Bwana anasema nini na Shilo. Bado sijamuona mtu mmoja akisema.
Amen.
Nasema tena, lipo neno Bwana anataka kuzungumza nanyi. Na ndio maana mlisukumwa mlipokuwa pamoja na changamoto zenu mkalazimishwa mfike leo hapa.
Amina.
Maana yake wakina Eli huko akawaachia. Nendeni leo mahali pale. Bwana anazungumza nanyi siku ya leo. Sijui kama mtu mmoja amesikia. Bwana akakutoa Iringa, akakutoa Songea, akakutoa katika kazi yako ilikuwa umekaa huko, akakutoa Morogoro, akakutoa Moshi, akakutoa Arusha. Leo akakwambia sogea Dodoma katika kanisa la Shilo, maana Bwana atakwenda kuzungumza na jambo hilo litakaposikika kwa watu, masikio yatawasha.
Amen. Amina.
Na Bwana anataka kuzungumza sasa. Bwana anataka kuzungumza kwa ajili ya mwaka 2023 kwa ajili ya Shilo. Kuwa na utulivu. Bwana anazungumza kupitia Isaya 6:1. Rabo sharabo sikaranda rabasata. Bwana anazungumza kutokana na hali halisi ya mahali ambapo anataka kuzungumza na watu hao wasikie neno hilo kutokana na mahali hapo na wakati na nyakati na yeye anavyohitaji. Linaweza likanena neno hapa ni kwa ajili ya Shilo na watu walioandaliwa kwa ajili ya Shilo. Litakaponena neno sehemu nyingine itakuwa ni kwa mahali hapo na watu walioandaliwa huko. Bwana anazungumza na Shilo kupitia Isaya 6 mstari wa kwanza, kama sijakosea. Karabo shanda riba sakarabo sanda rabo seko robo sharabo sinda rabo sheke robo sanda karabo shita rikaranda rabo saya sita rabo shanda. Hori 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 hori. Inakwenda kuwa Shilo mpya. Mazeke robo sata rabo shikaranda rabo sata. Shilo yenye nguvu, Shilo itakayosikika Tanzania nzima, Shilo itakayosikika Dodoma nzima, Shilo itakayovuta kila mmoja akajua kuwa papo mahali Mungu anazungumza na watu. Raba shakaranda rabusika tarabashanda. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi zibazaya maseke rabusha, kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu la Bwana pale Shilo. Watu wakaja wakiwa na shida na matatizo yao. Watu walikuwa na uhitaji. Watu walisikia habari mbaya kwa dunia nzima.
Watu walisikia kupunguzwa mishahara yao, watu waliona hakuna ajira, watu walikosa ada za watoto, watu walikosa hata mlo mmoja kwa siku. Kalaboshandarikosayamasenda. Watu waliosikia watu wakinena mambo mabaya kwa ajili ya maisha yao, watu walitabiri kufa kwa Shilo, watu walizungumza habari chafu kwa ajili ya huduma ya Shilo, watu walifanya wanavyotaka, na watu waliyaona mambo hayo yakabaki kwenye kumbukumbu zao. Lakini nataka niwaambie jambo moja leo. Unajua Bwana anasemaje kwa ajili ya siku leo? Unajua Bwana anasemaje kwa ajili ya siku leo? Unajua Mungu anasemaje kwa ajili ya siku leo?
Amen.
Ndani ya sikio lako la ndani, sikia, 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 sikia. Angalia ile kumbukumbu iliyo ndani yako ya mabaya yako na maumivu yako uliyo nayo ndani ya moyo wako. Umekuja hapa Shilo na kukumbusha hayo mabaya unayosikia, unayoyafeel, ule kuchoka kwako. Ulipokuja mahali hapo ukaomba, lakini hukuona msaada. Ukapiga goti, lakini hukuona msaada. Ikafika wakati ukasema, Bwana, na mimi ninakuacha, ninaenda kwa mataifa. Mambo yalikuwa ni magumu. Kila wakati unaona sauti mbaya zinakujia, ndoto mbaya zinakujia, nashindwa kutafsiri. Hata nakuja kwa baba askofu naye anashindwa kumwambia jambo lolote. Kila leo mapepo, unaondoa mapepo, unaondoa mapepo. Umejaribu hata kutafuta fedha kwa ajili ya kiwanja umekosa. Una kanyumba kako miaka 7, 8, 9 hujawahi hata kubadilisha tofali moja. Mara weshanagusa. Leo ni wakati ambao Bwana na utukufu wake amekaa mahali hapa. Hadi kuja mazata na maziko mingi shata. Manake ili muone Bwana ameketi mahali hapa, inatakiwa urudi kwenye hiyo shida yako na hiyo tatizo lako ambalo unaona limekusumbua kwa muda wa miaka na miaka na miaka na miaka. Ule wakati ambao mfalme Uzia alikuwa amekufa, mali biashara sana. Rudi kwenye tatizo lako, rudi kwenye pito lako, pito lifanye kama kumbukumbu. Maana yake nini? Maana yake utakapokuja madhabahuni hapa utapeleka nguvu ya kuomba katika kiwango cha juu sana. Sio mahali hapa ukaja mwanzifu na kwenda kama kwenye mtalii. Njoo mahali hapa ukiwa umezamiria kutoka na lile ambalo utakuwa umelibeba umeliacha kwa Kristo. Maana yeye kuna wakati anasema mizigo yenu kwangu ni nira nyepesi. I believe, ninaamini hakuna ambaye hakumbuki jambo lililomsumbua katika maisha yake mahali hapo. So tunapokwenda kumwambia Bwana, nena, nipo hapa ninakusikia. Hey. Ya kupasa Bwana anapokwenda kunena na kwenda kuzungumza, azungumze na kile kinachohitaji. Ukimesa tu, yaani ukienda tofauti na vingine, hautaisikia sauti ya Bwana. Sijui kama kuna mtu mmoja ananielewa. Sauti ya Bwana maana yake utakapokuwa umeisikia, maana yake itakwenda kutoa kile ambacho umekibeba, kinachokuumiza katika moyo. Hapo utakuwa umeisikia sauti ya Bwana, na Bwana atabeba hicho kitu. Karabosha. Usije mahali hapa kuanzia leo kama mazoea. Ona mahali hapa unakwenda kutua mizigo yako. Toke ukiwa mpya, toke ukiwa mpya, toke ukiwa mpya, toke ukiwa mpya, toke ukiwa mpya.
Amen. Amen.
Watu wanaokuzunguka, majirani na jamaa na ndugu, ambao siku zote wamekuona hauna msaada hata kutoa tu neno la kushauri, kesho yako wakupigie simu, si tu kukupigia simu na kukutumia nauli, ikiwezekana na tiketi ya ndege kwenda kutatua matatizo. Hiyo shaya mazaka masikio yao yakawasha.
Amen.
Hayatawasha masikio yao ukitoka na matatizo yako. Masikio yao yatawasha, maana wataona hautakwenda tena kupiga magoti kwao, Tu, gusa tu. Bwana anamwambia Samueli, Eli anamwambia Samueli, nenda tena. Ukisikia hiyo sauti ni Bwana. Samueli anaisikia sauti, anasema Samueli, Samueli, anasema niko hapa Bwana, sema nami. Ninazungumza na mtu mmoja ambaye leo amelikuta neno Shilo kutoka Isaya 1, Isaya 6 mstari wa kwanza. Sema wakati wa kifo cha mfalme Uzia unapiga mstari. Wakati wa kuanguka kwangu unapiga mstari. Wakati wa kushindwa kwangu kula hata siku moja unapiga mstari. Wakati wa kushindwa kwangu kusoma piga mstari. Wakati wa kushindwa kwangu kuoa piga mstari. Wakati mapito katika ndoa yalipokuwa makubwa piga mstari. Wakati nilipotaka kuinuliwa uchumi wangu piga mstari. Wakati nilipoumwa sana na kutaabika piga mstari. Nilipodaiwa kodi na mpaka sasa ninadaiwa kodi, piga mstari. Inawezekana wengine watoto hawajaenda shule mpaka leo, piga mstari.